Sera zao za dakika ya mwisho. Mtazamaji, tumeona viongozi wa Jubilee ambao wameongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika ukumbi ule wa Afraha Stadium katika kaunti ya Nakuru, ambapo ameeleza kuhusu yale ambayo Jubilee imeyatekeleza kufikia sasa, hasa kuhusiana na miradi ya maendeleo ikiwemo ule mradi wa SGR ambao utapita katika kaunti hiyo ya Nakuru, hususan katika eneo la Naivasha, akisema hali hiyo itarahisisha biashara na kuunganisha taifa la Kenya na mataifa mengine. Pia kauli nyingine ambayo ameitoa ni kuwa kina mama wanapojifungua watakuwa wakipewa kadi za NHIF ili kuweza kupata huduma za matibabu wao pamoja na watoto wao, na pia kuboresha elimu humu nchini kwa kuhakikisha kuwa watoto wanapozaliwa wataweza kusoma katika shule za msingi na upili bila malipo yoyote kunradhi. Na pia amesema kwamba bei ya mbolea itakuwa ikipunguzwa kuanzia mwaka ujao, ambapo amesema kufikia sasa wamepunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 2800 hadi shilingi 1800, na kuwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu atapunguza bei ya mbolea hadi shilingi 1200. Upande mwingine tumeona viongozi wa NASA wakiongozwa na Raila Odinga wakiuza sera zao, na kile kikubwa ambacho kimejitokeza kwenye kampeni zao ni kuhusiana na madai ya wizi wa kura. Ni jana tu ambapo waliripoti kuwa afisi zao ama mojawapo ya afisi zao ilivamiwa na mashine kuibwa, lakini wamesema hilo haliwababaishi. Lakini wametoa kauli nzito kwa IEBC kuwa isiweze kwa njia yoyote ile kuweza kushirikiana na Jubilee katika wizi wa kura. Pia wametoa heshima kwa yule afisa wa IEBC aliyeuawa Chris Msando, wakisema ilikuwa ni mojawapo ya njama ya kuiba kura. Tulipokuwa tukiingia mapumzikoni, James Orengo alikuwa akitoa orodha ya wale maafisa wanaodai kuwa walihusika katika kule kuvamia afisi za NASA na kuiba mashini zao. Pia akatoa majina ya maafisa watano. Hali hiyo hatuwezi kuithibitisha, lakini ni madai ambayo yametolewa, na tuko na viongozi wachanganuzi hapa studioni ambao wamekuwa wakifuatilia kwa kina kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Profesa, je, kwamba wametumia hafla ya leo ukashifu Jubilee na kudai kuwa kuvamiwa kwao kwa ofisi ya NASA ni mojawapo ya njama za wizi wa kura. Je, hilo linastahili kutia taifa wasiwasi wote?
Nafikiria vile, asante Zubeda kwa hilo swali. Nafikiria vile rais aliongea kule Nakuru akasema kwamba kwa sababu huo ni mkondo wa mwisho, kila mtu anauza sera zake, na NASA imetoa matamshi hayo kwamba kura kuna mipango amesema mara tatu ambayo imepangwa kuiba kura. Wakasema kwamba mpango wa tatu ilikuwa ni kwamba watatumia electronic system kuiba kura kutumia mitambo ya kompyuta, na kwamba uuaji wa Msando ulikuwa kwamba anapoondoka ili wapate nafasi ya kuiba kura. Lakini kile ambacho tungependa kusema kama Wakenya, na sisi pia ni viongozi, nafurahi kwamba nasema pia sisi viongozi ambao tuko hivi, sisi ni viongozi pia, ya kwamba jambo muhimu ni kwamba Wakenya wakuwe watulivu, wakuwe na imani na IEBC, tujenge imani katika IEBC na vyombo vyetu ambavyo vinafanya kazi kama mahakama na kadhalika, kwamba IEBC isipofanya kazi vizuri, kuna njia nyingi ambazo wale ambao hawajafurahishwa wanaweza kwenda katika mahakama na kadhalika.
Wakati madai haya yakitolewa, tunamwona Rais Uhuru Kenyatta katika ule uga wa Afraha Stadium katika kaunti ya Nakuru bado anawahutubia wale wenyeji.
Na waomba mtupatie mjumbe wa Jubilee, na waomba mtupatie mama kaunti wa Jubilee, na waomba mtupatie seneta wa Jubilee, na waomba mtupatie gavana wa Jubilee. Na mimi nawaomba wenzangu, kura yangu ya Uhuru Kenyatta msinisahau.
Na mtazamaji, ukikumbuka katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2013 kampeni zilikuwa zimepambwa na ile kauli ya kutaka wafuasi wa vyama husika kupiga kura zote na kuzielekeza katika kapu ya chama fulani, ile walikuwa wakiita kwa kimombo six piece, kwamba wachague wale wawaniaji wa nyadhifa zote sita kura, wapigie kura katika chama kimoja, kusiwe na ule mchanganyiko, kwamba iwapo unapigia kura CORD wakati huo upige kura zote sita, wawaniaji wote sita. Na sasa Jubilee tunaona Rais Uhuru Kenyatta amerejelea kauli hiyo akisema kuwa wawaniaji wote sita wachaguliwe kutoka chama cha Jubilee. Je, kauli hiyo inaweza kuuzika sasa, daktari, kwamba ile six piece tuirejelee ile ya uchaguzi wa mwaka 2013?
Asante Zubeida. Naweza sema ya kwamba six piece ni mapendekezo ya chama chochote, ya kwamba ni vizuri tuweze kuchagua MCA, mpaka president, na hawatakoma kusema ya kwamba tunataka six piece, kwa sababu itakuwa ni manufaa kwao kwa kupitisha mijadala ambayo wanataka kuyafanya wakiingia serikali.
Lakini sasa hilo linawezekana kwa sababu tunajua kuna ile hali ambapo tumeona
Haiwezekani
Asante.
independent candidates,
kabisa.
Asante.
kuna wale ambao labda hawajaridhika na mtu fulani wa chama fulani.
Asante. Wacha niseme hivi, six piece ni mambo zamani, kwa sababu wananchi wameelevuka na wanasema ya kwamba tungetaka kuchagua sio six piece kama kuna kitu kama hiyo. Tunataka kuchagua watu viongozi ambao wanaweza kuongoza sisi, na sio lazima awe tu ni wa chama cha NASA ama Jubilee.
Mimi Jubilee
Na ukiangalia to the entrance of independent parties, or rather candidates and so forth, utaona ya kwamba ni vizuri pia tuweze kufikiria kwamba tumetoka katika six piece.
candidate.
Wanakenya wameelevuka na wanasema ya kwamba tunataka kuangalia mtu binafsi na kile ambacho manifesto yake anapoingia katika uongozi. Kwa hivyo six piece haitawezekana katika uongozi Kenya.
Naam. Na tumeona mabadiliko mengine katika kampeni za mwaka huu ambapo tumeona wasanii wakihusishwa sana katika kampeni. Je, wasanii pia wanaweza kushawishi wapiga kura kushiriki uchaguzi? Tuingie katika ukumbi wa bustani ya Uhuru.
Tutoke juu ya dais tafadhali, tutoke juu ya stage. Tutoke juu ya stage tafadhali. Tutoke juu ya stage tafadhali, kindly. Twende chini, twende chini, twende chini. Security, tusaidiane hapa juu ya stage. Tushuke.
Tupendane, ni wewe Mungu pekee. Mungu Baba, twaomba tuilinde Kenya yetu, tuishi kwa upendo, chuki situmalize, tushauriane, tushauriane, ni wewe Mungu pekee. Wapi nduru ya Uhuru na Ruto? Asanteni sana. Thank you, thank you.
Naam, tumeona wasanii wakihusishwa sana katika kampeni hizi. Tunamwona pale anaitwa nani? Ni Rufftone.
Rufftone, Alikiba na wengine.
Alafu tumeona Alikiba, tumemwona yule mwingine wa kuimba ule wimbo wa mabadiliko anaitwa Betty ama anaitwa nani?
Yes.
Tumeona wasanii wakihusishwa sana katika hizi kampeni. Je, hilo pia litaleta ushawishi na mvuto wote? Kwa sababu hata katika yale matangazo ambayo tumeona wengine pia wakihusishwa katika kutoa kauli kwa wapiga kura kujitokeza. Hilo lina umuhimu.
Kuna nyimbo ambazo zina umuhimu fulani. Nakumbuka katika wakati Kibaki alipochaguliwa kulikuwa na ile kina Majimaji waliposema unbwogable, ikawa ina mvuto kweli kweli.
Unbwogable.
Unaona NASA wamekuja nayo ya TBM, Tialala na kadhalika. Kuna mambo ambayo ukiingia katika muziki inakuwa na mvuto fulani, lakini cha muhimu ni kwamba hizo nyimbo ambazo wanaimba ziko na ujumbe, kuna ujumbe kwamba ukipigia NASA utapata haya yafuatayo na kadhalika. Alafu kitu kingine ni kwamba hawa pia ni viongozi, hawa wanamuziki wana wafuasi wao, na wanapoona kwamba mwanamuziki fulani na umaarufu wake ameegemea upande wa NASA, wataegemea huko kwa sababu wana wafuasi pia hao. Kama anaimbia katika rali ya Jubilee, wanaona kwamba mimi napenda muziki wake, wanaweza pia uenda ule upande wa Jubilee kwa sababu wanahusishwa na wanapenda muziki ya yule mwanamuziki. Lakini ningependa kurudi pale nyuma kidogo, Zubeda, kusema kwamba katika independent candidates wakati huu wako na umuhimu sana, kwa sababu kama Nairobi, Peter Kenneth anaweza kuwa ndio deciding factor kama ni Kidero atashinda ama ni Sonko ndiye atashinda, kwa sababu nakuta kwamba kuna baadhi ya viongozi na wananchi hapa Nairobi ambao wangependa kwamba Peter Kenneth akuwe ndio governor wa Nairobi. Kuna wengi pia wangependa pia Sonko akuwe governor au Kidero. Utakuta kwamba kwa sababu Kidero ako katika upande wa NASA na Sonko na Peter Kenneth walikuwa upande wa Jubilee, unakuta kwamba wanaweza kugawana zile kura za Jubilee wakafanya kwamba Kidero ashinde. Hilo ndio itakuwa factor muhimu. Pale Eldoret tunakuta kwamba pale Uasin Gishu kuna Buzeki na kuna Mandago.
Mandago.
Kumekuwa na mvutano mkubwa sana. Na katika opinion polls Buzeki anaonekana kwamba anafanya vizuri sana na huenda pengine anaweza kusurprise watu wengi kwamba akashinda. Kwa hivyo independent candidates lazima wakati huu tuwatazamie sana, sana, sana kwa sababu kuna nguvu, kuna mvuto ambao umekuja nao katika uaniaji uongozi wakati huu.
Naam, daktari, lingine la umuhimu ambalo limejitokeza katika kampeni hizi ni zile kauli ambazo zinatolewa ambazo zinaonyesha ni kana kwamba wanasiasa sasa wanajaribu kushika mateka IEBC. Usifanye hivi, ukifanya hivi utatuona, ukifanya hivi, ukijaribu kufanya hivi utatuona. Je, IEBC inapoteza uhuru wake kwa sababu ya wanasiasa?
Wacha niseme ya kwamba IEBC ni independent organization ambayo iliweza kuwekwa katika katiba yetu ili iweze kuwa ama inaweza tangaza matangazo bila kuingiliwa.
Ingiliwa.
Lakini politicians wetu wanaingilia IEBC. Tumesikia hata sio tu IEBC, hata kotini, hata koti zetu tumesikia Jubilee ikiingilia koti zetu.
Majaji.
Tumesikia Jubilee ikiingilia IEBC. Pia tumesikia NASA pia wanapiga IEBC na pia kotini. Na niseme hivi ya kwamba kwa sababu ya amani ambayo tunataka, mimi ningetaka kusema ya kwamba viongozi tujiepushe kuattack the referee.
Naam.
Na tukizoea kuattack the referee, kuna judgment ambayo, kwa sababu pia wao ni wanadamu.
Naam.
Yeah.
Naam, mtazamaji, tutaendelea na matangazo haya muda usiokuwa mrefu, kwani kuanzia saa 12 pia tutarejea na mengi zaidi tukiwa na wanahabari wetu ambao pia wako maeneo mbalimbali ya kaunti, tuweze kujua hali iko vipi katika maeneo hayo kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu. Napumua kidogo kisha tutarejea, tukutane mwendo wa saa 12 kwa mengi zaidi. Jina langu ni Zubeida Koome.